Nilikuwa Bodhai na Korisa na nilikuwa huko Hara, unajua huko ni kwangu. Bwana gavana, wakiniambia mambo inaharibika huko, mimi sitakuwa na relationship na mtu. Because nataka kuambia wale leaders wa Lamu, hata mkienda kotini hakuna mahali mtafika, because the area that is of contention, Dar es Salaam, and this is something that is there, any area mahali wanaweka mambo iko resources hapo. The reason Lamu County wanaanza kuteta wakisema hiyo area ya Garissa County belongs to Lamu is because that is the access we have to the port. Na port ikiingia vijana wetu wanapata kazi. Sasa mbona iende kwa Lamu? Mimi nimesema wakiendelea kuongea mingi, hiyo Lamu yote tutaeka Garissa County.
Ndugu zetu Lamu, itokee mzozo kuhusu Dar es Salaam, tutakaa kama viongozi wa Lamu na kama viongozi wa Garissa, na ninaamini kwamba hivi karibuni tutafika suluhisho ama some kind of understanding regarding Dar es Salaam.
And we do our expansion borders. Hakuna mahali watatupeleka. Na niliona barua iliandikwa na senator, nominated senator wa Lamu. Hiyo barua tutaakisha nayo moto, because the demands are hot air. Chini na bwana governor, we will send you to your colleague so that you tell him that he needs to revisit his history. Ni kama hakusoma history vizuri, because those borders are well defined and the courts are there to endorse our interests, inshallah. Up to Fafi. Garissa County is facing a lot of border issues. When you go to Fafi, there's also Malakotes who are fighting there on the farms. Every corner of this town is being ambushed because we have a lot of resources. Ile mambo ya gypsum ilikuja, watu walikufa. We must protect our interests because we have a population that is expanding. Sisi tunazaa watoto kila siku, wataishi huko kote, hakuna shida. Na wakikuja bunge, because walisema watakuja bunge, Mheshimiwa Dekow atawanyamazisha. Mimi hata sitaongelea hiyo mambo. Na Mheshimiwa Abdi Ali Ako, he's a fierce young man, atawanyorosha vizuri.